Tunadunda nyugani sasa haraka upesi ni Yoshua Makori, na ni kwamba programu ya shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA ya kuwakuza wanasoka wakiwa skulini iliyozinduliwa Ijumaa katika kaunti ya Kakamega imefungwa rasmi hii leo. Programu hiyo ya FIFA inayoendeshwa kwa ushirikiano na UNESCO inadhamiria kuwafikia wachezaji milioni 700 wa kiume na wa kike kote duniani. Wachezaji 2000 kutoka kila pembe ya Jamhuri ya Kenya watanufaika na programu hii. Makocha 50 kutoka kaunti zote 47 ndio watafanikisha mradi huu baada ya kupokea mafunzo na kuhitimu na kupokea vyeti katika warsha ya siku 3 iliyoendeshwa na wataalamu wa FIFA hapa Kakamega.
You selected 2,000 schools. Yeah, so it's really important. Today we train 50 from all the region of Kenya. So now all the counties, the 47 counties. So now from there, let's spread the program. Even without FIFA, with the Federation and the Ministry of Education, the program can run. So it's a very independent program. It's about giving skills to children.
That this is a lifetime project. It is meant to introduce kids to football so they can have fun, enjoy. Then we can pick the best in our other program.
Samuel Nyamai Mailu na Edna Kibiwot ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya Machakos Great Run yaliyofanyika kaunti ya Machakos. Na ni kwamba Mailu alishinda kilomita